Ukarabati wa kivuko cha MV Misungwi kilichokuwa kikifanya kazi kati ya Kigongo Feri wilayani Misungwi na Busisi wilayani Sengerema mkoani Mwanza upo mbioni kukamilika, ambapo baada ya wiki mbili kivuko hicho kinatarajiwa kufanyiwa majaribio, huku vivuko vingine vipya vinne ujenzi wake ukiwa unaendelea. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya maendeleo ya ujenzi wa vivuko vipya vinavyoendelea kujengwa katika karakana ya Songoro Marine, mkurugenzi wa kampuni hiyo Meja Songoro amesema kuwa ujenzi wa vivuko hivyo unaendelea vizuri, huku akibainisha kwamba kivuko cha MV Ujenzi kinatarajiwa kufungiwa mashine mpya na vivuko vipya vikitarajiwa kukamilika kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu.
Mimi naitwa Meja Songoro, mkurugenzi mtendaji kampuni ya Songoro Marine. Hapa ni kwenye karakana yetu ya Mwanza ambayo tuna miradi tofauti mbalimbali inayoendelea ikiwemo ya ukarabati pamoja na miradi ya vivuko vipya. Kama tulivyotembea sehemu mbalimbali, tumeona kwamba miradi yote inaenda vizuri na kazi inaendelea vizuri kwa kasi kubwa. Ukiangalia kwa mfano mradi wa MV Misungwi, MV Misungwi iko kwenye hatua za mwisho na tunatarajia ndani ya wiki 2 kutoka sasa tutaanza majaribio ya awali ili kuweza kukikamilisha. Kwa kweli vivuko kama MV Misungwi imefanyiwa kazi kubwa, maana kimekuwa kama kipya. Kimefungiwa vifaa vipya kama mlivyoona, mashine mpya, system za wiring mpya, vifaa vya kuendeshea milango hydraulic vipya, vifaa vya uokoaji vipya, yani kila kitu kipya. Kwa hiyo kivuko cha MV Misungwi kinaendelea vizuri. Kivuko cha MV Ujenzi na kenyewe kinafungiwa mashine mpya ambazo zimeshafika na kazi inaendelea. Na kama mlivyotembelea kwenye miradi mipya, maana tuna vivuko vipya vinne ambavyo viko hatua mbalimbali, lakini kiukubwa saizi ziko kwenye hatua za hull. Hull ni sehemu ile ya chini ya chombo ambayo inakaa chini ya maji. Na kuna kivuko kipya cha Kisolya Rugezi, kuna Bwiro na kuna Nyakaliro Kome na kuna Kahangala Ijinga Magu huko. Hivi vivuko vyote viko katika stage ya hull na tunatarajia kwenye mwezi wa 8, 7 8 vitaanza kukamilika.
Aidha, kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya TEMESA ya ushauri Mhandisi Deogratias Nyanda amesema kuwa baada ya kukagua miradi yote inayoendelea kujengwa na kukarabatiwa katika karakana hiyo, wameridhishwa na mwenendo wa mkandarasi, huku akisema kuwa TEMESA imejipanga kuboresha zaidi huduma ya vivuko.
Kwa jina naitwa Mhandisi Deogratias Nyanda, ni mwenyekiti wa bodi ya TEMESA ya ushauri. Nimekuja na wajumbe baada ya kuhakikishiwa kwamba mikakati tuliyojipangia ya kuliboresha TEMESA yetu inafanikiwa vizuri. Sasa tumekuja kujihakikishia wenyewe na tumeona kwa uhakika kabisa kwamba mkandarasi anafanya kazi kama tulivyotegemea. Tunahakikishieni kwamba kwa kuwa pesa nyingi zimeshatolewa, serikali imejikita kwenye kutoa pesa na kuhakikisha vivuko vinafanya kazi, basi nahakikishieni kwamba baada ya muda sio mrefu hali ya vivuko itarudi kuwa vizuri na huduma za TEMESA zitaendelea kuboreka kwa sababu sasa hivi tumeshajipanga. Rai yetu kwa mkandarasi, tuzidi kudumisha uhusiano wa karibu ili kama kuna changamoto zinajitokeza au zinaweza zikajitokeza, kwa sababu ameshakuwa mzoefu, tuweze kuzitatua kabla ya kufikia wakati wa kukwama.
Nikiripotia Daily News Digital kutoka jijini Mwanza, mimi ni Cyprian Megupa.